Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa, hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili utaratibu ufu yanaonekana ndio wakati wetu ya ziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiria hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maliziano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa inabidi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwishoni nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanya siasa?
Sasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu.